Kulia ishara ya kuanza.
Wakati mwingine ishara ya kumaliza. Kama nikiamua ndoto zangu kuzifikia, nitaishi kwa furaha, amani na uhakika. Naishi najitambua, jitambue sasa. Furaha yangu kuona jamii yangu inafurahika.
Uwazi, uaminifu ndio ustawi wa jamii yetu.
Kujali kwetu ndio furaha ya maisha yetu.
Ewe baba,
Ewe mama,
ewe kaka, dada,
chukua hatua sasa, chukua hatua sasa.
Filimbi. Asante sana mke wangu.
Mbona unaniangalia hivyo?
Mungu ameumba. Kumbe wewe ni mzuri hivyo. Mashallah. Unajua nilikuwa nikikutathmini, wewe mke wangu ni mzuri sana. Ingawa sana ikizidi sana huwa si tamu sana, lakini kwako mwa. Yaani nimejua kuchagua kiukweli. Hata akija mtu akiniambia wewe una miaka 18 basi mimi nakubali.
Toka hapa.
Umechitiza sana.
Afu nimekumbuka.
Nini?
Kesho kliniki yako.
Yaani hichi kichwa jamani kina mambo mengi. Unajua mimi nilikuwa nishasahau. Kwanza asante kwa kunikumbusha. Yaani nilikuwa nishanitoka kabisa, ni sina kabisa kichwani mwangu. Karibu karibu. Ah, Zungu. Karibu.
Habari yako.
Nzuri.
Huu ni mkataba wa mauzo ya gari. Unatakiwa usaini. Nimeshapata mteja wa gari.
Sikia Zungu. Naomba nakuomba mpaka kesho jioni. Yaani kama itafika kesho jioni sijakulipa pesa zako, na kuhakikishia na saini ya mkataba uza gari.
Mimi nishakuvumilia sana. Hii ni zaidi ya mara 10 na kuvumilia tu kila siku.
Najua, lakini kunistahimilia, ushanistahimilia siku ngapi? Kesho moja tuliobakia mpaka jioni. Ukija na kupatia pesa zako, sikukupa na saini mimi uze hilo gari. Nakuomba ndugu yangu.
Masha, usipige teke bakuli la dhahabu. Oh, naona una mgeni pale. Sasa shika hii, utamnunulia soda. Ipo siku Masha, mimi ndiyo mwiba mopao.
Tulia nikae hapa nepenepe ni mchane mwanangu kuhusu timu yake mbovu.
Gani sasa mbovu sasa? Eh?
Oh, mwanangu vipi?
Sasa Arsenal na Manchester ni lipi timu mbovu sasa?
Shwari ile ile.
Eh, inakuwaje mwanangu?
Shwari mwanangu.
Sema nini mwanangu? Leo mbona kabisa hujaonekana kabisa mtaani hapa? Afu hata chombo hauna.
Chombo nimekiacha nyumbani. Nilipitia hospitali leo kucheki afya kwa sababu nimeamka nimeona hali yangu jisikii vizuri.
Ah.
Umepima mambo yote?
Kama yapi na we babu?
Kama virusi, malaria, typhoid na UTI.
Nimepima malaria na typhoid tu.
Ukimwi hujapima?
Hii ni fresh nani?
Ama washikaji, kupima afya ni muhimu. Maana
Maana nini babu? Acha ushirikina wako na uchawi huo bwana.
ukijijua kama umeambukizwa au la, unakuwa unaishi kwa amani, furaha na unakuwa unajiamini.
Wewe sendi wewe. Wewe umetumwa nini mwanangu? Mbona unataka kutafutia mabalaa na mapresha hapa? Mtu ukapime ili iweje sasa?
Unajua sisi vijana tunakopita ni kwingi. Wewe Yusufu, hebu tuambiane ukweli.
Pale mademu zako unapopiga, wewe unatumia zana?
Wewe Sendi, wewe Sendi. Yusufu, mimi kweli nigaramie demu, nilipie chakula, nikalipie guest, alafu nikapige na mpira. Ah, mimi nitakuwa na kichaa mwanangu. Hivi kwanza hata hiyo raha inatokea wapi hiyo raha rafiki yangu? Eh? Wewe ushakuona wapi matairi hapo katika gari inayotembea alafu bado yamefungwa manailoni mwanangu? Eh?
Oh, asante baba.
Eti pale ni tairi na lami, vinasuguana namna hii, nyama kwa nyama, ndio mwake mwanangu, unakwama wapi kichaa wangu? Eh? Sikiliza, kama swala la kupima, mimi nitajipima mwenyewe.
Geto enda kujipima geto kwa vifaa gani?
Uoga huo wa kupima hospitali. Upime mwenyewe kwa ujuzi gani ulionao?
Sasa uoga vipi sasa? Mimi sio kama nyinyi. Mimi wanasikiliza vipindi vya maana kwenye redio. Nimewahi kusikia bungeni wamejadili siku moja kupitisha sheria kwamba mtu anaweza akajipima mwenyewe nyumbani.
Hii ndo kwanza naisikia masikioni mwangu leo.
Hii hawa vipi hawa? Sasa huo ndio kweli sasa, wewe kubali ukatae. Yaani
Chumvi ya mawe hiyo.
Mambo Neo.
Poa.
Na siku kiasi changu kitamu.
Poa.
Mbona hivyo? Eh? Ningekutumia meseji ujibu bila hata kujua nini tatizo mpenzi wangu. Hmm? Au mwenzangu kwa sababu umeweza kulipa deni lako. Ndio maana sasa wengine tena hatuna maana.
Bado nadaiwa.
Sasa mbona upokei simu zangu? Hmm?
Tunda, wewe ni mbaya sana, hufai. Kwa nini umeamua kunichanganya mimi na mkwe wangu Mwiba Mopao?
Hapana. Unanionea nani?
Mimi si mjinga kama unavyofikiria. Ninajua kila kitu ambacho unakifanya. Ninafahamu kama una mahusiano na Mwiba Mopao na wajinga wajinga wengine wanaume ambao unadili nao. Yote hayo ni umi. Kwa nini unichanganye na mkwe wangu Mwiba Mopao? Mshenzi mkubwa wewe. Mimi nimeshapima tayari. Na wewe nenda kapime.
Sasa mimi nipime Neo ni ili hoje wewe? Mimi nina shida gani? Hebu angalia afya yangu. Eh? Neo. Niangalie nina shida gani mpaka nipime? Eh? Kwanza kwa nini nipime nijitie jakala Neo? Mimi siwezi kwenda kupima. Neo, subiri basi kwanza. Eh? Yalopita si ndwele, tugange yajayo baba.
Tunda, hebu achana na mimi bwana. Bakia na huyu mzee wako Mopao.
Neo. Neo, mimi nakupenda wewe. Kwa Mopao mimi nilifuata pesa tu ili niweze kulipa kodi na kufanya mambo yangu mengine. Lakini kweli Neo mimi nakupenda. Alafu pia Neo ukumbuke mimi ni mwanadamu. Napenda pia maisha mazuri. Mopao simpendi kama ninavyokupenda wewe.
Nitakuamini vipi? Okay, tuachane na Mopao. Na Sendi uliosema kwamba ni kakako kumbe ni bwana wako.
Mimi ndo maana nikaomba unisamehe. Na kweli siwezi kurudia tena. Kwa sababu imenijia wakati mgumu sana yani. Imenifanya niwe. Nisamehe mpenzi wangu. Nakupenda Neo, unajua jinsi gani nakupenda. Naomba unisamehe baba.
Big up. Big up Tunda. Mkwe.
Ah, mkwe.
Twende kwenye gari tukaongea vizuri.
Aya.
Hivi ni kweli Simon? Ubize ndio umekufanya umekaa kimya mpaka umeshindwa kunitafuta muda wote huu?
Unajua
Usongee tu, ni muda mrefu sana hasa kwa mpenzi wako.
ni kweli mama, lakini si unajua mambo ya kazi.
Kazi? Si useme tu kweli kama kuna mwenzangu alikukeep busy mpaka ukanisahau.
Yeah, I'm sorry. Unajua naweza nikawa nacheka ukahisi kama nakudharau. Hapana, yani nashangazwa na ule wivu wako. Mimi niliamini kwa muda mrefu utakuwa umeshuka, lakini ndo unazidi kuongezeka. Hem, punguza wivu kidogo.
Wivu ni suna babe, hasa kwa mtu unayempenda kama wewe.
Acha tu dunia inione nina wivu. Na nimefurahi sana kwa kuja kwako.
Kweli mimi pia Masha.
No, subiri kwanza Simon. Unajua wahenga wanasema kwenye miti hakuna wajenzi. Na wanasema seremala ni fundi mzuri sana wa kutengeneza viti, meza na makochi ya watu wengine. Lakini cha ajabu kwake anakalia kigoda.
Una maana gani?
Maana yangu ni kwamba sisi manesi, madaktari na watu wengine mbalimbali wanaotoa elimu kuhusu afya huwa hatuishi kabisa kwenye yale tunayowafundisha watu wengine. Sisi ndio wa kwanza kuvunja sheria.
Okay.
Kwa hiyo babe, nilikuwa nataka au naomba kabla tujafanya chochote tuende kwenye kituo cha afya tukapime. Si unajua mimi na wewe hatujakutana kwa muda mrefu. Alafu tujue afya zetu ili kila mtu awe huru na mwenzie. Au
Umevurugwa nini wewe? Mimi siwezi kufanya upumbavu huo bwana.
Simon, ni muhimu kupima. Wewe unaniamini vipi mimi? And please, let's do it. I love you.
Unajifanya unajua sana, si ndio?
No, Simon, kupima ni
Nimesema sipimi.
Simon.
Umevurugwa Masha. Najua kila kitu kinachoendelea kati yako na ule mzee aliyekushusha hapo nje. Habari zako zote ninazo Masha. Na ndo maana hauishi kuzungumza kila kunapoitwa leo. Ili tu mimi niondoke upate nafasi ya kujiachia na leze lako. Na dokta wako vile vile.
Simon, mimi ni mwanamke na kutongozwa ni kawaida sana. Yule mzee mimi ananitongoza na nilishamkatalia kitambo. Na ndio maana alivyonishusha pale nilikuja kwako na kukumbatia ili ajue ni jinsi gani nipo serious na mahusiano yangu.
Kwa hiyo unategemea mimi nitaamini vipi ya maneno unayozungumza?
Niamini Simon. Nakupenda sana.
Mkwe, tujifunze kutokana na tamaa zetu. Waliosema tamaa ni mbaya hawakukosea kabisa. Ah, Tunda, ama kweli majuto ni mjukuu. Ah. Waswahili wanasema mchelewa mwana kulia kulia yeye.
Tulia yeye.
Tunda, aise, mabinti wa sasa hivi wameamua, hawana heshima, hawana adabu, hawajali nidhamu wala heshima ya mtu na mtu.
Mjomba, samahani kama hutojali, nilikuwa naomba uingie ndani, mimi na mwenzangu tuna maongezi kidogo na wewe.
Tusikae sana kwa sababu muda wangu haunitoshi.
Okay. Ai, ile gari limerudi. Ai, sina furaha sana leo. Wow. Imekuwa vizuri mjomba kulikuta ile gari liko nje maana.
Simona babe, ulikuwa tu unaogopa bure.
Tulia yeye. Mjomba.
Simona uko fresh.
Samahani kama hujali.
Alafu babe, kama uko kwenye mizunguko yako ulikuwa unachepuka, please nakuomba uache, tutakuja kuuana.
Nilikuwa naomba uingie ndani. Mimi na mwenzangu tuna maongezi kidogo na wewe.
Don't worry baby.
Umeona sasa, ulikuwa uko fresh, wasiwasi wako tu.
Yeah.
Simon,
Yes baby.
nasubiri tu ndoa mpenzi.
Masha, will you marry me?
Yes, I will.
Oh, thank you.
I love you, Simon.
I love you too, Masha.
Mishi? Mishi na?
Mishi ni mfanya biashara mwenzetu.
Basi weka loudspeaker tumsikie anataka kusema nini.
Come on baby bwana. Tuko kwenye mudi nzuri sana. Sasa hapo wafanya biashara wakawia hapa kuomba mikopo.
Simon, nimekuambia weka loudspeaker.
Okay.
Halo, Simon mpenzi, mbona umenisusa na kumisije? Ah, sijawahi kukutana na mwanaume kama wewe. Simon.
Masha. Masha.
Hapa dukani kwangu. Kisha nimewateka mabinti wote mji.
Hodi.
Karibu.
Tunda.
Habiba. Yaani kama umefuata hela yako ya mchango wa harusi ujue mimi sina hela. Maana madanga yote yamekata.
Shoga yangu mimi sijajia na hayo. Ilikuwa jana nije, lakini kazi zilinizidi. Nilipita kwenye vijiwe vya bodaboda vyote kuwashauri vijana kupima afya zao.
Hivi Habiba, kwa nini siku hizi unakuwa unanishawishi sana mimi kwenda kupima ukimwi?
Tunda, we ni rafiki yangu najua eh? Ni shoga yangu muda mrefu sana. Si unajua hilo? Tunazungumza mengi, tunashaurizana mengi. Na nilikuwa nikikushauri kuhusu kuwa na mtandao mkubwa wa wapenzi. Unielewi. Embu acha.
Habiba, shoga yangu unanionea. Unanionea. Mwiba Mopao, Sendi, Newa, Zungu, Bangu, Maina na Nika. Au saba tu. Ah, shoga yangu hapa.
Wanakuhusu Tunda rafiki yangu. Kwa sababu hawa wapenzi wako wanakutana na wapenzi wao kimwili. Na hawa wapenzi wako kila mmoja ana wapenzi 7 kama wewe unavyofanya. Hujawahi kujiuliza hali yako ya kiafya itakuwa wapi, ina usalama gani?
Habiba shoga yangu, mimi siwezi kwenda kupima nikajitaja kala moyo. Mwana kulifind, mwana kuligeti. Hapana. Hujanishawishi bado. Ah.
Shoga yangu, nenda ukapime.
Oh, mjomba, huo ndio ukweli wangu. Kikweli nilikopa hela nyingi sana. Na lengo la madhumuni lilikuwa ni kuweza kufanikisha kununua toyo. Nisikufiche kitu, zile hela zilimalizia kuzinywea pombe.
Ah, nakusikiliza mjomba. Endelea.
Nilipokonywa gari lako, nikaambiwa siwezi kupewa hilo gari mpaka nitapofanikisha kulipa deni. Nikawa nipo katika harakati za kuweza kufanya tu dewaka dewaka ili niweze kupata pesa yako ya wiki. Ilifikia hatua mpaka kipindi kingine nikawa nakuongopea kwamba oh, gari linasumbua, muda mwingine liko kwa fundi nimeliacha kijijini huko.
Kumbe ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo mjomba, lakini nakuomba unisamehe. Nakuomba unisamehe mjomba, mimi nimekubali kama nimekosea. Nilikuwa nikifanya upumbavu, ujinga ujinga mwingi sana naofanya ambao haustahili mwanadamu kuufanya. Kwa hiyo nakiri kwamba sitaweza kurejea tena hili jambo. Mimi ni mpwe wako mjomba, nipo hapa, nimekiri kosa, naomba unisamehe. Unajua muda mwingine hata mke wangu kani naye kuna kipindi alikuwa tayari ameshakuwa upande wa kwangu, akana pia nakuongopea ili mradi kwamba ifikie hatua kwamba aweze kunilinda mumewe.
Pole sana.
Asante.
Ah, mjomba hongera. Hongera sana. Najua unafanya hivyo kwa sababu ya mapenzi ya mumeo, sio?
Lakini mjomba, kuna jambo jingine pia mimi na mke wangu tumekaa tumeelewana. Tumekubaliana kwamba nawe pia ujue.
Lingine lipi tena?
Mimi na mwenzangu tunaishi na virusi vya ukimwi na tayari tunatumia dawa.
Ndugu wananchi, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuitikia wito, na vile vile napenda kuchukua nafasi hii kiukweli kuwashukuru na kuwapongeza sana hawa walio hapa mbele yetu kwa uamuzi wao wa kujitangaza kwamba wao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni jambo la kupongezwa sana, tafadhali tuwapigie makofi tafadhali. Kwa kweli ni moyo, wameonyesha moyo wa ajabu na moyo wa matumaini sana kwetu sisi. Ni jambo la kuiga na sisi tuige, tupime. Na najua kwamba sisi wanaume ndio wenye matatizo, hatupimi, tunawaachia kina mama tu wanakwenda kupima. Kwa hiyo safari hii tunatakiwa tuwe mfano bora, tukapime.
Mwenyekiti, mimi niko tayari kupima. Hata sasa hivi hoja kuchukua hiyo damu.
Na ukipima ukikutwa na maambukizi utakubali kujitangaza?
Hapo sasa nitaangalia. Maana vidole mwenyekiti, unanyoshwa vidole mpaka unahisi vinakuchoma, vinakuwa vya moto kama jina lako mwenyekiti, kidole moto.
Sasa huo ndio unyanyapaa. Tunatakiwa tusiwanyanyapae wenzetu kama tunavyofundishwa na wataalamu, tusiwanyanyapae wenzetu. Sawa ndugu zangu? Wanaume, hey! Wanaume, hey! Mpo? Mpo? Kupima? Lazima. Kupima? Lazima. Basi twendeni tukapime.
Kwa mwenyekiti, tunaweza kuanza kupima hata sasa hivi.
Yaani hata sasa hivi tunapozungumza, tukitoka hapa wote wanaume wote twendeni pale tukapime. Wataalamu wako pale, watatusaidia namna gani tunakwenda kupima. Sawa jamani?
Basi tukapime.
Baby. Kesho nataka nikutoe out.
Nitafurahije mume wangu? Maana mpaka nishasahau habari za kutolewa out. Sio kama kipindi kile cha uchumba mwenzangu. Ilikuwa kila wiki unanitoa.
Unajua nini? Unapotaka kumnasa panya, lazima mwekee kipande cha nyama au cha samaki. Akigusa Umenasa.
kanasa.
Habari mama. Habari yako bwana Newa? Nzuri. Sijaja hapa kwa ugomvi. Nimekuja tu kukukumbusha ya kwamba ule muda wako kurejesha ule mkopo wangu umeshapita sana. Tafadhali naomba hela yangu.
Newa mume wangu.
Tunda mtini umeshuka, ardhi na mongonyoka. Hali mbaya ya maisha, ona unalizwa na pesa. Duara umeliweka, kila mtu alishika. Mwiba naye anachoma kila anayepita. Stara hana kabisa, atakaye humgusa. Sumu yake kwa ncha rangi huwavuta. Mwana kulitafuta ndiye mwana kulipata. Chukua hatua, Filimbi nalia, chukua hatua. Filimbi nalia.
Filimbi.